Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Christine, namshukuru Mungu. Nilikuwa naomba kuongea kuhusu jambo fulani. Nilikuwa naomba kuongea kuhusu keys. Keys kwa Kiswahili ni funguo. Keys represents access or breakthrough. For example, ukiwa nje ya nyumba na maybe ulikuwa unatoka mahali unachanga nyumba yako kuwa umeifunga and maybe there is something inside the house that you want to use. So for you to access that something, you need to use the right keys to unlock hiyo mlango, ndo sasa uweze kuingia na ufanikiwe kupata kitu ambacho ulikuwa unataka kupata. Katika Biblia nilikuwa nataka kumwongelea mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 10 kufika mstari wa 11 inasema hivi: akaweka nadhiri akasema, He Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Hii zinatokea aje kwa hii historia ya Hana? Funguo zinatokea kivipi? Hana alilia kwa miaka mingi. Hana cried year after year because of her barrenness. But nothing changed until she prayed and she made a vow. So what I mean is the key here was a vow. Vow ndio kitu ambacho kilifungua the vow is what opened her womb and she was able to get Samuel. The vow was, Lord, if you give me a son, I'll give him back to you. So what I mean is tears did not give her Samuel, but what gave her Samuel was the vow that she made before the eyes of the Lord. So what I can tell you is, omba Mungu akusaidie kujua funguo ambazo unafaa utumie katika hali ambayo unayo, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kuwa anahangaika sana. Unaweza kuwa unaomba usiku na mchana, lakini hujawahi jua funguo ambazo ni sahihi za kutumia ili kufungua baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo naomba Mungu akujalie neema ya kujua ni funguo gani ambazo unafaa utumie katika hali ambayo unayo ili uweze kufanikiwa katika maisha. Bwana akubariki sana.